Toxic, toxiclyrikali, doba zako sio kali. We sijichoche, we ni skilly bang. Kuja tumengo ka uko na guts. Toxic, we ni bitch, we ni kuro, umesota inabidi uchukue 50K kwa Ruto. Wase wanapigwa tia.
Oh, na by the way, nimeanza kufanya music reviews for my subscribers na wase wako under 1K subs kwa channel zao. Like artist mwenye anataka kusikizwa na a real hip hop fan base, wase hugather hapa, wase wanaelewa bars. You have that chance, you have that platform. Manze, nilipost ile siku, a lot responded, but now I'm taking it even a step further manze. Sai nawapatia, just go and hit me on my Instagram at Music Mojojojo. Go and hit me there and I'll let you know what's happening. Nawapatia a very great deal. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new and let's bounce into the video. So manze, our guy here, Toxiclyrikali, amedrop video ya hate. Like I told y'all, si tunajuanga formula yake, ana drop audio then 24 to 48 hours later video inakuja. But this time hajafanya hivyo. People was complaining your audio iko chini so much that I actually believed he deleted the video. Like ukweli tu mimi nilikuwa tu najua amedelete, but no, apparently alishoot na ameupload. It's not doing well on YouTube, by the way. Like 118K in one and a half days, hizo si namba za Toxiclyrikali. Normally angekuwa ashapiga 2 so ama 3 so in 24 hours. This is like 72 hours. 72 kweli? 24 times 3, 72. Na iko 118K. So I'm not saying the fall off imeanza, but fall off naye ni eventual, man. You can't run away from the fall off. But the thing yenye nasema most ni nigga ameanza kulegea. Ameanza kulegea, na the fact that walikuwa washatoa hiyo audio na wamekaa nayo sana, watu washa realize hii ngoma iko chini, so why watch the video? Why watch it, eh? But niko sure zitapanda tu mdogo mdogo. Alafu kitu ingine nataka kuongelea, this is the worst music video in Kenya, the trashiest music video in Kenya yenye nimeiona from an artist mwenye ako na some sort of success. Si hao machokocho na recordingi na matenje kwa mapipa, ama the regular people wenye hawajulikani wenye wameshoot videos na either tenje ama kamera fulani ya kitambo. Like I'm talking about the successful artists, ule mwenye anajulikana, mwenye anapiga 118K in 72 hours, an artist like Toxiclyrikali. Hii video ni ufala, ni trash manze. Na nilikuwa nimeona behind the scenes fulani hapo akipanda kichopa, nikadhani hata maybe kwa hii video ndio itakuwa na line ya, itakuwa na place cutaway fulani akiwa hapo kwa chopa. Si akipanda, alikuwa ameikalia tu. Nikawa hakukubali akipanda. Alikuwa hapo Wilson Airport amekalia nini, helicopter. I think you all saw that, but sadly haikuwa hii vida, it was not incorporated into this video. Hii video ya hate ni just a bunch of niggas wamekaa wanavuta bangi tu. That's just all it is. Niggas just getting high in a room, ni black and white, passing around blunts, nono biggie. Macho zao zinakaa dazed, they look like they finna die or some shit. Like hivyo tu ndio nini wako, hivyo tu ndio the kind of video yenye Toxic ameamua atufeed. Na this time hao si magoons wake, mainly ni magoons wa 34 Brick. So the nigga pia yeye anajaribu some 69 shit. Unajua uko Kayole yeye ana magoons vizuri. Kayole hata walimgeuzia, but anakuja hood ya wase ingine, he's hood hopping juu 34 Brick wamemtii. So Doni kuna venye Toxic akona kaheshima Doni because ni wa 34 Brick, and Maurugwash alimsupport, and you know wasee wa Doni, wasee wa one area hata specifically, they stick together unless useme two term ndio ufukuzwe Kayole. So yeah manze, hivyo ndio I guess that's what happened. But hii doba manze, I already talked about the song vile iko chini, the music video is making it even worse, man. Naona mbona Mright alimwambia paka lip gloss, man. Like, ukivuta hiyo shada hadi nyongizi na kuchoma lips, like, we all know that, we all know that. Ya kuchoma makucha ndio tumezoea. Pia lips, pia lips msee. So anyway, hii video ilikuwa iko chini, it's nothing special, I add anything to the plot, to the battle. Na kwanza before hata nisahau, Mr. Right alimdiss. Mr. Right ametokea na diss ingine. So it's not over, it's not yet over for Buruklyn Boyz. Bado haijaisha because Mright ndo huyo amerudi swinging. Like ya kubali hii mengo imeisha, na this time haja swing na AJ, or at least freestyle mimi nimesikia haina AJ, which is good manze, juu tunajuanga AJ ni weak link. AJ akae tu kwa bench kwa hii battle manze, AJ na Maurugwash. Anyway, the main target hata haikuwa Toxic, ilikuwa Maurugwash. And sijui alimuita real name yake ama nini, like I'm sort of forgetting. I'll put that video there. But Mright alitupia Maurugwash some shots, na Maurugwash tunajua yeye ni clout chaser, obvious ataingia studio mbio mbio respond, unanitusi na mimi nakuja na kidreko, you know, hizo flow zake za hizo sauti yake, you all know what I'm talking about. Anyway, back to the video. Video ni trash, sitaki kuirate, mi sitaki kuwa the person who rates videos, because most good songs hata hazinanga mavida, but ina iko chini man. Nani ali nini, who shot it? Hebu hata acha nimtafute nimchachie. The hell, tuangalie hapa kwa description. Produced by, oh, produced by RL, RS, mixed and mastered by RS. Ah, basi huyo jamaa ni kaa hawapendi man. Huyo jamaa ni kaa hawapendi juu hii job amewafanyia zi. Lakini ama maybe ndio alibonga uchafu kuhusu Wakadinali Maurugwash. Maybe, I don't know, but hii nini amewafanyia zi. It's not it man, it's a very trash video. Toxic Lyrikali, my opinion on him haita change manze, hata mumtetea aje, unless akuje na another dump site, but a regular song, not a diss song, hivyo ndio tutamtii. Otherwise manze, Music Mojojojo out.